Kwa muda sasa, barabara eneo la Mwikhupo, wadi ya East Sangálo, eneo bunge la Kanduyi, haijakarabatiwa kivyovyote, wakazi wakielezea namna kilimo na biashara vinavyotatizwa na hali hii ya barabara mbaya. Mwanahabari wetu Ian Juma alizuru eneo hilo kutathmini hali ya barabara hiyo na kuandaa taarifa hii.
Ilivyo kwenye barabara hii ya Mwikhupo kuelekea soko la Dorof, wakazi hapo wakisimulia wanavyopitia wakati mgumu kusafiri, hali hii wakisema inawafisha moyo wanafunzi kuendeleza elimu, wanaotumia wakioji kuangushwa na kujeruhiwa kwenye matope haya mara kwa mara.
Tunawaomba walimu wetu wanashindwa kwenda shuleni, wanangoja mpaka barabara ikauke ndio waende shule, ndio watoto pia waende shule. Eneo letu limerudi nyuma kwa masomo kwa sababu hatuna barabara. Tunawaomba wawakilishi wetu, tunalia, hata mimi nalia mwenyewe. Jameni, jameni, serikali mtusaidie.
Na hangaika sana kutoa hapa chakula yangu ama biashara yangu kupeleka sokoni ya Torofu, ndipo niuse nipate vile watoto wangu wanaweza kusoma. Na hiyo ndio kazi ambayo nafanya, ndipo nikapata watoto wanasoma. Kazi yangu ya jua kali. Tafadhali wewe kuja nisaidie barabara.
Na barabara yenyewe hata bridge imekatika. Watoto hata wanatokanga huko wakikuja shule ni balaa. Hata si wamama tukipita pale ni balaa. Sasa watutengenezee bridge, watengeneze na barabara.
Hiyo barabara ukianzia hapo mpaka uende Tominico kwa junction penyewe kwa boundary mwisho wa Bungoma wa East Sangálo, hii barabara kweli haipitiki, ni mbaya kabisa. Wanafunzi wanakuwa na shida ya kwenda shule, walimu wanakuwa na shida ya kwenda shule. Wakaaji wetu sio wanapika siasa ama wanakosoa mtu, wanalia kwa ajili ya barabara.
Si hayo tu, barabara hii mbovu imechangia wakulima kupata hasara kila kuchao, kwani haiwezekani kusafirisha mazao ya mashamba yao, ikizingatia wao ni wakulima wa miwa, mahindi na mimea mingine inayostahili kusafirishwa hadi viwanda vya kusaga sukari na kufikishwa sokoni.
Tumeshindwa mahali pa kupitishia mavuno yetu ya miwa. Tafadhali Mheshimiwa Nganga, Mheshimiwa Lusaka, Mheshimiwa Makali, mtusaidie kutujengea barabara. Imefika wakati pesa zinatoka mfukoni sababu ya barabara mbaya. Ninalia jameni, ninalia, mnisaidie.
Khwenya khuchie khusoko kho khunyola omena khwiche khukusie kho khunyola omukorokoro, lakini ingira ibicha niyola khusoko khuma tawe. Mheshimiwa, khwakhuheshima khwakhuwa ekura, chucheresere engira, ochucheresere taraja ya Chwele, abana bachula engerekha eno basoma engerekha wa Chwele Makokhwe, abana banakwanga mutaraja. Mheshimiwa, ochule khiroche nabana bano khwenya khusomye, nja bali khukhuyeta ekura yomuchuli, nja bali khuba mheshimiwa womuchuli.
Ninalia kwa sababu ya barabara mbaya. Tumebeba mama wa mimba, tunampeleka hospitali, tunashindwa kumpeleka hospitali, tunabeba kwa wheelbarrow kwa sababu ya barabara mbaya.
Barabara imeharibika, sisi wamama wa mimba tunateseka, hakuna vile tunaenda kliniki. Hata ukianza kuumwa usiku, ukiita mtu wa boda hawezi kuja sababu hakuna mahali atapitia.
Kila wakati huwa tunatoka tunaenda Dorof kwa ajili ya kutoa vitu vyetu huko Dorof kama vile omena, samaki na sukuma kwa ajili ya kuendeleza familia yetu. Kwa maana mama kaunti alisema wamama wa Mulembe mpaka wafanye biashara wawe na pesa mfukoni, sio kutegemea mwanaume. Lakini barabara imetupea changamoto. Hatuwezi kubebana mizigo yote kufika huko nyumbani. Mpaka biashara imerudi chini, kila wakati tunakuwa omba omba.
Wamewataka viongozi hasa katika wadi hii ya East Sangálo, eneo bunge la Kanduyi na kaunti ya Bungoma, kuwashughulikia kwa dharura, wakieleza kuwa hali mbaya ya barabara hii haiwapi amani, kwani shughuli zao zote zinatatizika kutokana na barabara hii mbovu.
Saidia watu kwa kona zote ya East Sangálo. Hivi karibuni hapa Namirimo kuna taraja hapa. Watoto wetu wanatoka huku wanasoma ng'ambo. Watoto wetu wanatoka ng'ambo wanasoma huku. Hiyo taraja imeharibika.
Inabidi watukusukumie kwa wheelbarrow ndio ufike mahali utapata boda. Na ni ngumu hata barabara yenyewe hata wheelbarrow kupita si rahisi. Kwa hivyo tunaomba mheshimiwa, tafadhali utusaidie.
Mheshimiwa, khwakhukhupile kura mana khwaola khuchi ochuyete ngefwefwe abamenywa bo Mwikhupo nende Namirimo. Esikila nuchilekha syosi. Nono mheshimiwa, icho ochuyete. Khuli na abana. Alafu nga khuli khuchi engira chononokha, esitima khuma.
Tunaomba kutoka Dorofu ikuje mpaka Mwikhupo ende mpaka Musango, barabara ni mbaya. Tunaomba sitima, Mheshimiwa Makali, phase ya pili tufikishie sitima kwa Mzee Dominico.
Kwa hivyo mtu mwenye anataka na asonge karibu ni MCA Ebadon Nganga, asonge karibu na gavana, alafu gavana ahudumie watu wetu. Naomba MB ingilia kati, kuja funika hii uji.
Nikiripotia West TV kutoka eneo la Mwikhupo, wadi ya East Sangálo, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Ian Juma.